Miongoni mwa ngoma au kichupa ambacho kinafanya poa sana sasa hivi tunakuelekea mwisho wa mwaka ni pamoja na kichupa cha Mario TZ kinachoitwa Unanichekesha. Na ukiangalia TikTok, bwana, kichupa hiki kwa challenge kimeshambuliwa sana na watu wengi, hususan baada ya Mario TZ kuachia kile kionjo cha nyimbo ya Unanichekesha akiwa pamoja na mpenzi wake, kwa maana ya video, akiwa pamoja na mpenzi wake Paula wakiwa wanaimba nyimbo hiyo Unanichekesha. Sasa design kama couples nyingi sana TikTok wameshambulia nyimbo hiyo na imekubaliwa vizuri sana. Ukiangalia pia madancers kama vile kina Posh Boy wanafanya challenges ambazo ni noma sana na watu wanazikubali, si ndivyo? Pamoja na hayo pia tusisahau upendo wa Kajala, mkwe wa Mario, ambao siku zote nauonesha akiwa kwenye mazoezi gym, anasapoti nyimbo za Mario kwa kufanya nazo mazoezi. All in all, leo kitu gani kinatufanya tuongelee nyimbo ya Unanichekesha yake Mario ambayo imetoka hivi punde, si ndivyo? Sasa msanii wa Bongo Flava Mario ameonyesha furaha yake baada ya kufanikisha wimbo wake mpya wa Unanichekesha kushika nafasi ya kwanza Apple Music Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mario alieleza jinsi alivyotumia dakika 9 tu kuandika verse na chorus ya wimbo huo, huku mtayarishaji S2Kizzy akitumia dakika 10 tu kupiga dundo hilo kali. Sasa Mario anamshukuru Mungu kwa mafanikio hayo, huku akimsifia S2Kizzy kwa ushirikiano wake mzuri katika kufanikisha wimbo huo. Ameonyesha wazi kwamba anajivunia kufanikisha kile alichokiita kazi yao na kushukuru S2Kizzy kwa juhudi zao za pamoja ambazo zimepelekea wimbo huo kufanikiwa. Sasa wimbo huo umekuwa gumzo na umefanikiwa kufika nafasi ya kwanza kwenye chati za Apple Music, ambako jina la Mario linaonekana kwenye nyimbo 15 hivi leo, jambo linaloendelea kumpa Mario sababu ya kushukuru na kushare na kusherehekea, si ndivyo? Na kwa Mario imekuwa kwake hivi, yeye ni mtu wa shukrani sana, ni mtu ambaye anapenda kushukuru pale anapoona vitu vyake vimemwendea vile ambavyo alipenda. We all know Chino kwenye tuzo za TMA hakumshukuru, lakini mwisho wa siku hakumshukuru Mario tu, hakumshukuru pia na S2Kizzy ambaye pia ni producer wa ngoma zake nyingi nyingi, si ndivyo? Lakini ni tofauti kwake Mario kwa sababu popote pale anapoona kuna mchango wa mtu lazima amtag, lazima aoneshe kwamba huyu mtu amenisaidia pakubwa. Ndio maana mwisho wa siku tukamfahamu Chino kama dansa wake Mario, kwa sababu pia ni mtu wa kushukuru. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii bwana, kichupa bado kinazidi kuwa cha moto. Hiyo ni Apple Music, lakini hatuwezi kufahamu baada ya muda maybe Boomplay pia Audiomack na sehemu nyingine nyingi zinaweza zikawa zinasoma namba moja Unanichekesha ya Mario, si ndivyo? Lakini wewe komenti yako ni ipi kupitia ngoma ya Mario ambayo ndani yake ina kama ucheshi fulani, yani kama kikomedi fulani hivi na nini, yani kama unaimba unamchana mtu ambaye ni ex wako na nini, kukuona kama jalala, afu mwisho wa siku sasa hivi anakugandaganda na nini, afu unaimba nyimbo kama ile kwenye mood fulani hivi ya kucheka, ya kuenjoy. Unaichukuliaje ngoma ya Mario Unanichekesha? Shusha comment hapa kupitia kurasa zetu za kijamii. Mwisho wa siku to have fun ndivyo inapotakiwa, si ndivyo? Lakini usisahau kwamba hii ndio sehemu pekee ya kupata stori zote za ndani na nje ya nchi. For more details endelea kukaa na sisi hapa kwa ajili ya mastori yote. Mpaka baadaye, umetisha.